Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya utalii katika maendeleo ya nchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano iliamua kufanya kampeni kubwa ya kuhamasisha watu kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kutembelea vivutio vyetu vya utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iliandaa filamu ijulikanayo kama kwa jina la Tanzania The Royal Tour ambayo ilizinduliwa April 2022. Katika filamu hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ndio mhusika mkuu. Tangu filamu hiyo izinduliwe imeleta majibu chanya, ambapo kuanzia mwezi Mei hadi Disemba mwaka 2022 kumekuwa na ongezeko la asilimia 40.38 la idadi ya watalii ambayo ilifikia watalii 1,086,143 ikilinganishwa na kipindi kama hicho kwa mwaka 2021 ambapo idadi ya watalii ilikuwa 647,595. Aidha, idadi ya watalii iliendelea kuongezeka kwa asilimia 16.6 hadi kufikia watalii 1,302,271 kutoka wageni 1,086,143 kwa kipindi cha Mei hadi Disemba mwaka 2023. Vile vile, kwa kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2023 idadi ya watalii imeendelea kuongezeka hadi kufikia watalii 1,808,205 ikilinganisha na watalii 1,454,920 waliotembelea nchi yetu kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 24.3. Hivyo ni dhahiri kuwa filamu ya Tanzania The Royal Tour imekuwa na matokeo mazuri sana katika sekta ya utalii na ni vyema Watanzania wote kwa pamoja tukaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Amina.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kujibu swali la nyongeza. Kwanza nimpongeze sana waziri kwa majibu yake mazuri ya serikali, kwa kuwa Royal Tour imefanya mambo makubwa katika serikali yetu. Je, serikali ina mkakati gani wa kuiongezea maeneo katika Tanzania yaliyobakia ili iweze kupata mapato mazuri serikali yetu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya matokeo mazuri ya filamu hii ambayo Mheshimiwa Rais ndiye alikuwa kiongozi mkuu, sasa serikali imejipanga kuja na filamu nyingine ambayo itamshirikisha Mheshimiwa Rais, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na hivi karibuni filamu hiyo itazinduliwa. Ni imani yetu kwamba na filamu hii itakuwa na mchango mkubwa katika kuyatangaza maeneo yetu.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Kirumbe Ngende kwa niaba ya Justin.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali namba 85 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mji wa Ujiji Kigoma ni miongoni mwa miji yenye historia kubwa ya kumbukumbu ya biashara ya watumwa na meno ya tembo. Kutokana na umuhimu huo, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na wadau katika sekta tumeanza kufanya tathmini ya kina ya njia ya biashara ya watumwa na meno ya tembo kuanzia katika mji wa Bagamoyo, Pwani mpaka Ujiji Kigoma. Lengo la zoezi hilo likiwa ni kuibua fursa za utalii na kuboresha vivutio vyote vilivyopo katika njia hiyo ili kuvutia wageni na watalii kutoka ndani na nje ya nchi kutembelea maeneo hayo kwa ajili ya kuona kumbukumbu hiyo muhimu duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hatua nyingine Ya kuboresha vivutio vya utalii na ya historia na malikale nchini, Wizara imelenga kufanya tathmini ya maeneo yote ya malikale katika mji wa Ujiji na maeneo mengine nchini ili kutambua umuhimu wake kwa lengo la kuyatunza kulingana na kanuni na sheria husika ili kuhakikisha kuwa uendeshaji wa shughuli za utalii katika maeneo yenye historia ya malikale unafanyika kwa ufanisi mkubwa.
Mheshimiwa Justin.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu hayo. Kwa niaba ya Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, ni lini serikali itaimarisha makumbusho ya biashara ya watumwa katika mji wa Kigoma Ujiji ili kuvutia watalii kwenye eneo hilo? Swali la pili, katika wilaya ya Kilolo 80% ya hifadhi ya Udzungwa iko katika wilaya hiyo, lakini hakuna lango hata moja kwa ajili ya kuimarisha vivutio vya watalii katika wilaya ya Kilolo. Je, ni lini serikali itaweka mageti katika wilaya ya Kilolo ili watalii waweze kuingia kupitia mageti hayo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kuhusiana na hili la kuimarisha makumbusho ya Ujiji, serikali imekuwa ikilifanyia kazi na lipo kwenye mpango wetu. Naomba awe na subira, wakati tutakapowasilisha bajeti yetu utaona jinsi ambavyo tumejipanga kuendeleza eneo hili. Tunachoomba ni mtuunge mkono ili bajeti ile ipite tuweze kupata fedha za kutekeleza yale tuliyoyapanga. Kuhusu hili la Kilolo na Udzungwa, ni kweli eneo hili ni muhimu na ni miongoni mwa maeneo ambayo tumeyaweka kwenye vipaumbele vyetu vya kuweka mageti. Tunakwenda hatua kwa hatua. Naomba Mheshimiwa mbunge awe na subira, tutalifikia na eneo hili.
Mheshimiwa Ishengoma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini serikali itatangaza vivutio vya utalii wa kanda ya Mashariki ikiwepo mikoa ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam na Tanga? Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ishengoma kama ifuatavyo. Tayari kwa sasa serikali inafanya kazi kubwa ya kutangaza vivutio vya utalii kwenye kanda ya Mashariki, na ni kutokana na jitihada hiyo ndio maana tunaona idadi kubwa sasa ya watalii wanakuja kwenye mbuga mbalimbali zilizoko kwenye ukanda huu. Niombe tuendelee kushirikiana katika kutangaza vivutio vyetu vya utalii ili tuweze kupata mapato kwa nchi yetu, lakini vile vile kuongeza fursa za kiuchumi kwa wananchi.
Mheshimiwa Mkundi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wilaya ya Ukerewe tayari na vivutio vingi sana vya utalii. Nini sasa mkakati wa serikali kuvitangaza ili vilete maslahi na manufaa kwa wilaya lakini na taifa kwa ujumla? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nipende kumjibu Mheshimiwa mbunge swali lake la kama ifuatavyo. Serikali imeandaa mpango maalumu wa kutangaza maeneo ya kwenye fukwe za bahari, lakini vile vile kwenye maeneo ya visiwa. Wenzetu wa TTB wamefanya kazi kubwa ya kuainisha maeneo haya. Nimwombe Mheshimiwa mbunge atuunge mkono kwenye bajeti inayokuja ili tuweze kupata fedha ya kufanya shughuli hii ya kutangaza maeneo yetu.
Mheshimiwa Waziri, mnafanya kazi nzuri, lakini walk the talk. Haya maeneo mnaainisha yafanyeni kazi kweli. Na kuna mipango mingi lakini utekelezaji hamna nini. Kwa hiyo tunataka watalii wengi zaidi.